Siwezi. Tulinde, tulinde penzi letu, tulinde, tulinde. Oh, acha waseme watachoka hao, tulinde. Oh, acha wanene watalala hao, tulinde baby. Eh, eh. Yeah. Tulinde, tulinde baba tulinde penzi letu, tulinde kinde. Ubadi.
Let's go.
Yeah.
Ubadili susu.
Yeah. Ubadili susu kulandalandaga mama go, ubadili susu kulandalandaga baby baby, ubadili susu kulandalandaga baba go, kulandalandaga.
Haya sasa. Haya ndio mambo yenyewe ya Shabiki Social. Kama ambavyo umesikia mambo yapati sehemu nyingine yoyote zaidi ya Shabiki Social. Hiki ni kipindi pekee ambacho kinakukutanisha wewe shabiki ambaye ni shabiki kweli kweli, hasa kwenye mitandao ya kijamii, lakini kule mtaani. Karibu kwenye Shabiki Social, ikiwa ni siku nyingine kabisa, ikiwa ni siku kuu ya mpira wa miguu, na hapa leo Tanzania inakwenda kuandika historia nyingine, ikiwa ni siku nyingine ambapo timu zetu zinaenda kushiriki katika michuano ya kimataifa, kwa maana kombe la shirikisho, kwa maana Azam FC wapo kule, lakini kombe lile ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans watakuwa ugenini dhidi ya JS Kabylie. Mechi zote ni saa 1 kamili usiku. Azam FC wao watakuwa ni wenyeji wa Wydad Casablanca pale Zanzibar kwenye uwanja wa New Amaan Stadium. Na tayari umesikia burudani kama kawaida, tukiwa kwenye Shabiki Social huwa hatupo peke yetu tu, tunakuwa na burudani, na burudani leo inatoka Tukuyu Band.
Yes.
Tuko na Kinde mwenyewe, Kinde Makengele. Kinde Makengele gitaa hatari. Mzee wangu hatari, unachapa. Lakini pia nipo na Wajina hapa leo, Abu Aru naye yuko hapa kuhakikisha kwamba tunapata burudani afu tunapata taarifa. Unajua Shabiki Social bana, sisi tukiwepo hapa huwa hatutaki kujiumiza sana kichwa. Unajua mashabiki huwa wana mawazo mengi. Sasa kazi yetu sisi ni kuwatuliza, jamani, hii ngoma mbona inawezekana?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio na mawazo mengi, hii ngoma inawezekana, tutafanya vizuri. Sasa karibuni sana kutoka Tukuyu Band na kila ambacho mlikuwa mnakichapa.
Asante sana.
Huu ngoma ulikuwa unapiga hapa ilikuwa inaitwaje ngoma?
Ile nyimbo yangu inaitwa Tulinde, na hii hapa ya mwisho hii Kionjo ni nyimbo yetu mpya inaitwa DX.
Sawa sawa.
Nafikiri leo inaweza ikatoka leo.
Leo itatoka.
Mchawi X.
Kwa exclusive kupitia Shabiki Social mmeitangaza.
Mchawi X inatoka leo.
I say mimi mwenyewe nimefurahi sana kuwa miongoni mwa watu ambao wametangaza hiki kitu ambacho umetoka kukisikia hivi sasa.
Yeah.
Hizo ni ngoma za wanangu hapa kutoka Tukuyu Band.
Ben.
Abou Ado, kwa nini sio naanza na Ado Abu au sitaki kuwa na Abu mwingine?
Hivyo hivyo vyote tu Abu Ado sawa.
Sawa. Abou Ado, Abuu Yusuph, sawa. Mambo mazuri haya na Kinde Makengele gitaa. Hatari sana.
Yes.
Karibuni sana. Hebu tuchapeni kwanza wakati tunakaribisha, mtu chape kidogo afu.
Yes. Sasa kidogo eh?
Tuchape kionjo tu kidogo.
Ubadili. We. Ubadili susu kulandalandaga mama go, ubadili susu kulandalandaga, ubadili susu kulandalandaga, ubadili susu kulandalandaga. Walikudanganya na pesa zao nawe ukakubali, bila kujali thamani ya penzi langu kalitupilia. We ndo wale walokupa mimba, we ndo wale walokukimbia, we ndo wale walokupa mimba, ndo wale walokukimbia. Eti fasheni zilizopita zilikuzuzua, hukujali nilipofunika ukafunua. Mawigi nguo za kubana zilikuzuzua, we hukujali nilipofunika wakafunua. Si ulitupa jongo na mti wake jalalani, mama go cho mapenzi upofu mbele sikuona wengine, basi nenda nenda, Sikutaki tena.
Asante.
Kende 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 gano isili.
Sawa bana.
Ubadili susu kulandalandaga. Mama ho, ubadili susu kulandalandaga. Wajina.
Hapo mbona landa landa landa.
Hatari.
Sawa sawa. Sasa kabla mimi sijawapeleka kule ambako napaswa niwapeleke hivi sasa, hasa kwa mashabiki ama shabiki sosho ambaye anatutazama hivi sasa kupitia Azam Sports 1 HD. Mnaweza kwanza, leo kuna mechi mbili. Tuna mechi ya kwanza, zote zinachezwa muda mmoja kwa maana ya saa 1 kamili usiku, lakini ni maeneo tofauti. Kwa hapa nyumbani Tanzania, Azam FC wakiwa Zanzibar kule wamevuka maji, wanawakaribisha timu inaitwa Wydad Casablanca kutoka pale Morocco. Na kama itoshi, Young Africans wenyewe Yanga maarufu hivyo wapo kule Algeria, wenyewe watacheza na JS Kabylie. Mchezo utachezwa hiyo saa 1 usiku. Sasa kupitia chaneli zetu za Azam Sports pia watazitazama mechi hizo zote. Mimi nitaka mpigie akapela moja tu hapo. Unaweza ukachagua tu mwenyewe akapela la Yanga na Azam huko ukalichanganya. Alafu twende vizuri, yani kwamba bwana leo msikose leo, kabla mimi sijaanza kuwapeleka huku sasa ambako watu wengi wanatarajia sasa hivi kupafanania.
Sawa. Okay, hamna shida.
Wasifie hapo Yanga, wasifie Azam, mchanganye huko, mpige vitu.
Ah, sawa. Atoki mtu.
Atoki mtu. Ndio.
Kwanza Yanga leo ushindi lazima.
Mkosaje sasa?
Yanga leo ushindi lazima. Atoki mtu uko uko. Hey. Atoki mtu uko uko. Tutawafunga leo ushindi lazima. Yeah. Tutawafunga leo ushindi lazima. Hey. Atoki mtu uko uko. Atoki mtu uko uko. Tonde Azam eh? Azam chama la wana.
Aha.
Yeah. Azam chama la wana.
Sasa je.
Uwanja wa Amani chama la wana. Yeah. Azam chama la wana. Yeah. Atoki mtu uko huko. Hey.
Amani huko.
Atoki mtu uko huko. Ushindi lazima. Ushindi lazima. Ushindi lazima. Ushindi, ushindi lazima baba. Ushindi, ushindi lazima. Azamu wowo, ushindi lazima. Yanga Afrika, ushindi lazima leo.
Hapo hapo
Ushindi lazima.
Kinde, tuache kwanza afu tumsikilize Abou Ado hapo. Twende. Huko huko. Atoki. Twende akapela hiyo.
Atoki mtu huko huko.
Piga kapela hapo.
Atoki mtu.
Atoki mtu huko huko.
Mwenyewe nimo.
Atoki mtu wajina huko huko. Leo Yanga Azam ushindi lazima. Leo Yanga Azam ushindi lazima.
Leo ushindi lazima.
Twende. Atoki mtu huko huko.
Mimi nikitoka hapa najiunga na Tukuyu Band jamani. Sasa nikitoka hapa najiunga na Tukuyu Band. Karibu sana kwenye Shabiki Sosho kama ndio unajiunga nasi hivi sasa. Kumbuka kipindi hewani ni Shabiki Sosho. Mara nyingi watu wanakuja hapa kabla ya ule uchambuzi rasmi ambapo wanakuja hapa. Nishawaona wanapita pita hapa, yupo legend mwenyewe Patrick Nyembera na anasubiri hapa kuingia na jopo la wachambuzi. Sasa tukianza huko huko Azam huko Amani Stadium. Sasa kuna mambo ambayo tayari tumekuandalia, tumeongea na mashabiki mbalimbali wa Azam FC ambao walikuwa wanajitokeza katika mitaa mbalimbali ya pale Zanzibar na wamezungumza kuelekea mchezo wao dhidi ya Wydad Casablanca utakaochezwa saa 1 kamili usiku leo. Tuangalie mashabiki kwa kifupi kabisa kabla tujamuita Naso Sadun, lakini pia kile ambacho tumekuandalia kama ambavyo unaviona hapa ni maoni tofauti tofauti ambayo umetuandikia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ya Azam Sports, Azam TV Sports kule Instagram na Facebook. Lakini kwa sasa tuangalie kwanza kwa kifupi mashabiki Wa Azam FC ambao tumekuandalia hapa, ikiwa ni maoni pia tofauti tofauti ambao umetuandikia hapa. Wa kwanza anasema Mafumbi ingekuwa saa 10 ingekuwa unyama sana. Anauliza, anasema mechi za leo, mechi zote saa 1 zote ni tamu. Sasa mbona mmetufanyia hivyo? Kumbuka tunaopanga ratiba sio Azam TV, ni wenye mashindano kwa maana ya shirikisho la soka barani Afrika. Sawa, Johnson anasema kwamba sasa mlishindwa nini kuweka mechi muda tofauti na Yanga ili pate mashabiki? Sawa, haya. Leo kinawaka, ndio Beka Shots ameandika hivyo. Kumbuka kwamba pia sisi hatupangi ratiba. Hizi ratiba ni zinaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika ambao wenyewe ndio wenye mashindano yao. Sasa tukamwangalia kwanza Nasor Saadun kabla tuja kuangalia mashabiki wa Azam FC wao wamezungumza nini kuelekea mchezo wa leo. Nasor Saadun ni mshambuliaji wa klabu hii ambaye naye alikuwa na haya kuzungumza kuelekea mchezo wa leo.
Mashabiki wote wa Azam wajitokeze kwa wingi, waje kutusapoti, tushinde kwa sote. Kupitia katika kipindi cha Shabiki Sosho, tunaomba mashabiki wote wa Azam wajitokeze kwa wingi, waje kutusapoti, tushinde kwa sote.
Sawa, Nasor Saadun kupitia Shabiki Sosho anawaomba basi muweze kujitokeza New Amaan Stadium leo. Kama uko Zanzibar ama ndio unajiandaa kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar, ungana nao uweze kushiriki katika mchezo wa leo ambao ni mchezo wa kihistoria. Wao wenyewe wanasema kwamba leo ni lazima kama ni kutembea, wanasema kwamba kwa sasa anatambaa Azam FC, basi ni lazima wasimame kuhakikisha kwamba wanakwenda sawa. Wakati tunatazama pia hayo, mashabiki wa Azam FC pia wapo hapa nao walikuwa na machache ya kuzungumza. Kwa uchache tutaangalia pia kuelekea mchezo wa leo Azam FC wanasema nini. Na kitu kimoja mimi nataka niulize, mshawahi kuhudhuria mechi yoyote uwanjani?
Mimi nishawahi.
Ushawahi?
Shawahi kuhudhuria.
Ushawahi kuhudhuria?
Nishawahi.
Vibe linakuwaje?
Hatari sana.
Hatari kabisa.
Napenda sana. Ila hasa simu yangu ikiwa imeshinda.
Sawa. Sasa vibe inakuwa hiyo
Nikiwa nimefungwa vibe inakuwa sifuri. Inakuwa chini kabisa.
Lazima
huko huko inakuwa haipatikani.
hiyo huwezi kuipata hiyo.
Haipatikani tena. Yeah.
Sasa tuwatazame mashabiki wa Azam FC nao wana nini cha kuzungumza kuelekea mchezo wa leo ambapo tumezungumza nao exclusive kabisa kupitia Shabiki Sosho.
Kuja kuisapoti timu yangu ya Azam FC, lakini kupitia kipindi cha Shabiki Sosho, mimi ni mshabiki wa Azam. Tunawasihi watu wa Zanzibar wenzetu tuje kuiunga mkono timu yetu ya Azam kwa pamoja, tuache utimu wa Simba na Yanga. Hii sasa hivi tunapeperusha bendera ya taifa. Naomba sana mashabiki wenzangu wa Tanzania, mashabiki wenzangu wa Zanzibar, tuje kuisapoti timu yetu ya Azam FC sana.
Jina langu naitwa Ticha Juma, ni msemaji wa mashabiki wa Azam Fans Zanzibar. Kupitia kipindi hichi cha Shabiki Sosho, leo napenda kuwaambia vijana na wanahamasa pamoja na washabiki mbalimbali ambao mliopo katika visiwa vya Zanzibar kuweza kushirikiana pamoja kwa siku ya leo katika swala zima la fagia njia pamoja na kuungana pamoja kwa ajili ya kesho kwenda kushiriki katika mchezo wetu huu mkubwa kabisa dhidi ya Wydad hapa katika uwanja wa Amani Zanzibar, wa Amaan Complex. Hivyo vijana pamoja na washabiki mbalimbali wa Azam FC waliopo katika visiwa hivi wanaombwa waweze kufika katika uwanja huo ili kuweza kuungana nasi pamoja katika kuenda jambo hili hapa. Mimi naamini kila kitu kinawezekana, mimi naamini ushindi upo na Wydad hawa watapotea na tutawapoteza moja kwa moja. Wameingia katika mikono yetu, wameingia katika visiwa vyetu, wameingia katika ardhi yetu ya nyumbani. Sisi kama Azam FC, sisi kama washabiki wa Azam FC kupitia Azam Social tunapenda kuambia kwamba washabiki wote wajitokeze kwa wingi, wajitokeze kwa wingi kuchukua tiketi zao na kuingia kwa ajili ya kwenda kuangalia mchezo huu hapa ambao utafanyika kesho majira ya saa 1 za usiku.
Jina langu ni Suleiman Nasoro Suleiman, ni mshabiki wa Azam. Kupitia kipindi cha Shabiki Sosho, na waomba Wazanzibari, na waomba wapenda mpira, na waomba wapenda michezo kupitia mechi ya kesho ambayo itachezwa New Amaan Complex saa 1 za usiku. Na waomba watu wengi wajitokeze kuja kuangalia burudani ya mpira, kuja kuangalia timu ya mpira Azam FC. Yaani tunachoahidi washabiki wa mpira, tunachoahidi washabiki wa Azam FC, hatutaweza kuangusha kama timu fulani ambapo ziliwaangusha washabiki wao. Sisi tutafurahisha washabiki wetu na tuwatoe hofu washabiki wetu. Kama kuna mechi tulipoteza ugenini, hatuwezi kupoteza mechi nyumbani. Lazima tutatumikia uwanja wa nyumbani vizuri kupata ushindi. Yaani Wydad ni timu kubwa, lakini Azam ni timu kubwa kuliko ni Wydad. Kwa hiyo hatushughuliki na majina ya wachezaji kama Aziz Ki ambaye mchezaji anatokea benchi. Sisi kuna wachezaji ambao wana uwezo, hawatoki benchi. Kwa hiyo tunaamini na tuna matumaini makubwa kwa mechi ya kesho kushinda bila pressure ya aina yoyote. Tunatoa hofu wa Zanzibar na Watanzania. Sisi Azam kesho kama kawa kama dawa, lazima lifejitu amani hapa.
Atoki Mwarabu, yani kivyo vyote vile, lazima tutawaadhibu, pointi tatu tuchukue, tutawapiga kelebu.
Mambo hayo ya Azam FC. Nini hizo zimo kwenu? Nini hizo zipo?
Hizo hazipo.
Kumbuka niko na Tukuyu Stars, Tukuyu Band, Tukuyu Stars bana, Tukuyu Stars ni timu ya zamani kidogo. Sawa, tuangalie maoni tofauti tofauti ambayo pia ameandika katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Kwa upande wa Young Africans anasema kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo tunaondoka na alama tatu inshallah, ama kila anasema ikawa heri. Lakini Samueli Mwami anasema Mungu azidi kuipa nguvu timu yetu, kwa imani tutashinda. Simon anasema kwamba zingatia neno hili Young Africans bro. Sawa. Sensagala anasema Yanga tunashinda kila inshallah. Deu anasema kwamba Mungu awatangulie Yanga yangu, akiandika hivyo katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Na mwingine ni Gray Mwambene anasema kwamba Mungu tunaomba tukumbuke tena, Mungu ni mwema tutashinda. Mwajuma anasema hivyo. Chris anasema Mungu atuongoze kwao kama kwetu. Kwa maana ya Young Africans wako ugenini leo dhidi ya JS Kabylie. Ifulahi anasema yeye ameweka moto tu. Yasira anasema sauti ya mamlaka James Samuel atakuwa fire akiwa na Mzinga. Sawa. Bila shaka anazungumzia watangazaji wa Azam TV. Yamebaki matokeo tu. Kimated Defao anaandika hivyo akicheka pia. Musa William anasema kwamba Yanga 2-0 mtanikumbuka, akimaliza hivyo akiandika. Sawa, ni maoni tofauti tofauti ambayo tumeyakusanya. Hassan anasema kila laheri inshallah. Tunashinda leo. Isaac anasema Yanga imepiga hatua kubwa sana toka mechi za mtoano, anaiona ikifika mbali sana msimu huu. Octavian anasema meka tu pale emoji zikimaanisha Yanga. Official Pedro anasema kwamba kocha wa viwango, bila shaka anamzungumzia kocha wa Young Africans ambaye ni Pedro Concalves, wengine wanamuita hivyo, lakini kibongo bongo, lakini wao Kireno na namna wanavyomtamka pia. Dida the Boss anasema kila laheri timu yangu. Tunu Industry anasema hapo wanamaanisha kwamba tuwabane. Alikuwa anazungumzia pia kile ambacho alikuwa anakizungumza kocha wa Young Africans, anasema kwamba yani mnamaanisha sasa hivi okay, sawa. Ni maoni tofauti tofauti ambayo tulikuwa tumeyapata katika ukurasa huo wa Instagram wa kwetu. Abu Abi anasema kwamba Allah tuongoze, tutapata ushindi. Mungu tukumbuke tena. Official Hans anasema panapo majaliwa Mwenyezi Mungu atakapotaka tutashinda mabao 2-1. Sawa. Yanga daima. Fortunatus Kapiela anaandika hivyo. Genius anasema kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Panapo majaliwa tutashinda na tutapata alama tatu. Official Sanga anasema kwamba hii hali ya hewa kama huku Mafinga. Haya, sawa, alikuwa anazungumzia hali ya hewa ya Algeria ambako Yanga wapo huko. Revocatus anasema kwamba hakupoteza, walitoka sare. Haya, sawa, alikuwa anazungumza na James Samuel katika ripoti yake. Sawa. JS Kabylie kupitia Instagram mwenyewe anasema kwamba leo ndio mechi yenyewe ambapo inachezwa, lakini kuna Watanzania wanajitokeza wanaweka kempu kwenye peji za wenzetu. Tayari. Mbwete anasema kwamba kila la heri. Sawa. Na maoni mengine tofauti tofauti, Mungu awatangulie. Wamejitokeza hapa Watanzania wengi kwenye posti hii ya JS Kabylie ambao wameandika leo Instagram kuelekea mchezo wa leo wakiandika hapo. Mafumbi anasema kwamba ingekuwa saa 10 ingekuwa sawa. Hawa wote walikuwa wanazungumzia kuhusiana na muda ambapo tumesoma maoni yao tayari, na kama ambavyo umeaona maoni mengi hapa, kila mmoja na Mungu, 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 kila mmoja ni Mungu. Unaona namna ambavyo kwenye mambo ya muhimu kama haya Mwenyezi Mungu anatangulia bila shaka. Hata nyinyi wakati mnaingia huko Mwenyezi Mungu pia ametangulia. Kwanza mnazionaje studio zetu za Azam TV? Nadhani ni mara yenu ya kwanza wengi wenu.
Ni
Yaani sana.
Bila Mmezionaje?
nzuri sana, ni nzuri sana. Ni nzuri sana, of course
Nzuri.
Mambo international.
tumeenjoy mambo international sana.
Mambo yanabadilika.
Maana kamera ni nyingi sana.
Kamera ni nyingi.
Hapo sio kamera kamera tu, ni kamera zile kamera original.
Hatari. Yeah.
Sawa, sasa wakati kabla hatujawaacha kwa sababu muda nao umetushika mkono kweli kweli, ningependa kwanza muangalie kwanza namna ambavyo sisi wageni tunawakarimu, ambapo timu ya Wydad ambayo inaenda kucheza na Azam FC namna ilivyopokelewa na namna ambavyo wanavyoendelea na maisha yao mpaka sasa wakiwa Zanzibar.
Tupa mkono. Sawa. Yeah.
Hebu tuangalie Wydad kwa ufupi kabisa, namna ambavyo wameingia Zanzibar na namna ambavyo wanaishi na wanafurahia maisha wakiwa Zanzibar. Wanakuambia Zanzibar hakuna matata.
Sasa ndio mambo yenyewe hao. Unajua sisi huwa hatuna ugumu kwenye haya mambo, tunakukaribisha vizuri kabisa uweze kuingia.
Ya, ni kweli kabisa.
Sasa niwape nafasi kiupekee kabisa, tukianza na Abou Ado wa jina.
Ya.
Kwanza kuelekea mechi hizi ujumbe wako ni upi?
Kiukweli macho, masikio ya Watanzania wengi sana tumeelekeza kwanza huko Zanzibar pamoja na huko Algeria. Algeria ni Morocco?
Algeria, uko sahihi.
Algeria. So nafikiri tuombe dua, tuwaombee na wachezaji wetu wakapambane kwa ajili ya timu zao na pia kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya taifa letu Tanzania, warudi na ushindi. Mimi na imani sana leo Azam anashinda na Yanga leo anashinda.
Kabisa, hebu wape kitu kwanza, wape kitu. Kabla sijaenda kwa Kinde, wape kwanza kitu. Kinde tupe. Hiyo unasindikiza ujumbe wa Abou Ado kwa Yanga pamoja na Azam leo.
Ushindi lazima. Yaani ushindi lazima.
Ehe.
Tele. Yay! Bana, ushindi lazima leo Azam we Yanga. Ushindi lazima leo Azam we Yanga. Tusubiri magoli. Yay!
Magoli.
Tusubiri magoli.
Ehe.
Yay!
Magoli.
Tusubiri magoli.
Magoli.
Ushindi lazima leo Azam Yanga. Ushindi lazima leo Azam Yanga. Tusubiri magoli. Mashabiki mutulie, musubiri magoli. Watanzania mutulie, musubiri magoli. Mutulie, musubiri magoli.
Tutulie. Na sisi tumetulia kwa kweli.
Ushindi lazima leo Azam Yanga. Ushindi lazima leo Azam Yanga. Tusubiri magoli. Mtusiangushe,
Msituangushe.
jamani, nasemaje?
Msituangushe.
Msituangushe, msituangushe jamani wachezaji, msituangushe. Tusubiri magoli. Azam Yanga, tusubiri magoli. Ushindi lazima leo Azam Yanga.
Nikwambie.
Ushindi lazima leo Azam Yanga. Tusubiri magoli. Yanga yangu Yanga we, nisubiri magoli. Azam we baba, tusubiri magoli. Kama hivyo.
Yaani nikwambie, nikupe kwanza moja kati ya vitu ambavyo Azam TV wamefanya vikubwa mwaka huu ni kurudisha mashindano ama kuyakaribisha mashindano ya Bongo Star Search ama BSS kuja Azam TV. Sasa na kwa hili zoezi ambalo uko nalipa hapa, wajipange. Wajipange. Tusubiri magoli.
Tusubiri magoli. Kuna mtu anaitwa Dube huyo.
Magoli.
Analewa anatupia leo.
Hatari.
Hiyo lazima hiyo.
Sawa sawa bana, shukrani kwa wote ambao mkiwa mmeungana nasi kwenye Shabiki Sosho tangu tumeanza mpaka sasa. Inaonekana fupi kweli kweli, lakini ndivyo ambavyo utamu unatakiwa uwe. Kidogo tu tunakupa alafu tunakuacha wewe, endelea kukaa hapo Azam Sports 1 HD, Azam Sports 2 mpaka 4 kule ukitazama chaneli zetu hizo za sports ama za michezo hapa Azam TV, kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho unapaswa kukipata. Na hapa ndipo ambapo tunaenda kuweka nukta na kusubiri magoli.
Hiyo hiyo tena.
We magoli. Na kusubiri magoli.
Tusubiri magoli. Na Yanga leo, oh, tusubiri magoli.
Tusubiri magoli. Mimi Abuu Yusuph, yuko Abou Ado, lakini alikuwepo pia hapa Kinde Makengere.
Ushindi lazima leo Azam Yanga.
Yanga ushindi lazima
Ushindi lazima